Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aya hii maana yake Mungu yuko pekee aliyetuumba sisi sote, katuumba Waislamu, Wakristo na watu wa dini mbalimbali, ili kujua Mungu wetu ni mmoja. Leo kumepambazuka, ili jua linalotumulikia kuna wengine linawamulikia vile vile. Ikiingia kiza, wote tumeingia kwenye kiza. Leo na mada kama dakika 10 tu fupi, naomba mniazime masikio yenu. Kina dada, naomba mniazime nini? Masikio. Kina kaka, naomba mniazime nini? Masikio. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani 10:10, Qur'ani 10:10 anasema maamkizi ya watu wa peponi ni amani, watasema assalamu alaikum. Ukitoa assalamu alaikum, wewe unapata thawabu kutokana na maneno uliyoyasema. Nikiwa na maana kwamba hapa Allah anatuamrisha kwamba hii salamu alaikum maana yake tutakiane amani. Tutakiane nini? Amani. Sijasikia, tutakiane nini? Amani. Wewe ukiacha kutakia amani, maana yake wewe unapata madhambi. Angalia Mungu alivyokuwa fundi. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unapata thawabu 30. Thawabu ngapi? 30. Na yule anayeitikia wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh anapata thawabu ngapi? 30. Kwa hiyo 30 na 30 zinakuwa ngapi? Angalia, ukimtolea mwenzio thawabu tu, ukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye akaitikia, mnapata 60, yeye 30 na wewe 30. Hivi nakuulize wewe Muislamu, inafika siku nzima hujamtolea mtu salamu, inawezekana? Haiwezekani. Nini maneno haya? Maneno haya ni kutakiana amani, kwamba Allah anasema tuishi kwa amani. Na alipokuja Nabii Isa, Yesu Kristu, katika Yohana 20:17 aliwakuta wanafunzi wake akawaambia, amani iwe kwenu. Kasema Kiswahili, maana yake assalamu alaikum. Na Nabii Isa Yesu aliwatakia wanafunzi wake nini? Aliwatakia wanafunzi wake nini? Kwa hiyo amani ni ibada iliyoletwa na manabii. Manabii ndio wamekuja wakaleta amani katika dunia, kwamba watu wawe na amani, kuswali uwe na amani, kila unalolifanya uwe na amani, lolote unalolifanya uwe na amani. Ukitafuta watoto uwe na nini? Hamtaki kujibu. Uwe na nini? Amani. Nakuulizeni nyie kina dada, bila amani utapata watoto? Nyie kina kaka, amani hakuna, yaani amani hakuna, utapata watoto? Hakuna. Yaani dakika 10 tunarudia maneno yangu, narudia maneno yangu ya juzi. Amani ni kitu muhimu. Amani ni very important issue. Ukimwona kuna mtu katika kijiji hiki anaharibu amani, mwambie acha, usitufanyie uhuni. Amani ni kitu muhimu, wallahi wa billah. Nakuulizeni kina mama, nyumba ikikosa amani ni nyumba? Mbona mtaki kujibu? Narudia tena, najua mtajibu. Nyumba ikikosa amani ni nyumba? Ili nyumba Iwe nyumba lazima iwe na nini? Amani. Kina kaka, mnaelewa? Nyumba ili iwe nyumba lazima iwe na amani. Nakuulizeni, unatoka hapa katika kijiji cha Mkorea unaenda Tandahimba, kama barabarani hakuna amani utafika? Ili ufike Tandahimba lazima kuwe na nini? Amani. Amani ni kitu barabara. Ndio maana mnakuwa na amani, kwa sababu hapa barabara hapa mpaka hapa hakuna wanyama wakali, hakuna chui, hakuna simba, hakuna nani. Ndio maana inapatikana amani. Ukitoka hapa unakwenda Tandahimba, kwa sababu amani imetawala. Tunaelewana? Tuelewane? Binadamu yoyote akiwa Muislamu au Mkristo asiponielewa mimi, hamuelewi yoyote mpaka anakufa. Mnasemaje maneno hayo? Sawa sio sawa? Kina dada, nawaulizeni kina dada, nakuulizeni nyinyi kina dada, nakuulizeni, hebu semeni kweli. Una mme wako amekuoa, alafu ndani hakuna amani, ndoa ipo? Nyie kina kaka, una mkeo, umemuoa binti mzuri, mnampenda, lakini ndani ya nyumba hakuna amani, ndoa ipo? Na ndiyo maana panapokosekana amani utakuta watu wanadaiana taraka. Kweli au sio kweli? Kwa hiyo kila kitu duniani hapa inatakikana iwepo nini? Amani. Amani. Tutaomba dua kuombea nchi hii amani. Mwenyezi Mungu aturejeshee amani yetu hivi hivi mpaka siku ya Kiyama. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Sijasikia kina dada, semeni amin. Na ndio maana nikawaambia nyinyi watu mlikuwa huku pembezoni, huku pembezoni, huku kulikuwa na mabalaa huku, amani ilivurugika. Tudumishe amani katika nchi yetu. Hivi nakuulizeni, bila amani mimi ningekuja hapa? Bila amani nyinyi mngekaa hapa? Bila amani nyie kina dada, nyie mngebeba watoto saizi? Tupo hapa kwa sababu amani imetulia katika nchi yetu. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amani hii inaendelea hii iendelee mpaka sisi sote tutakapoingia katika makaburi yetu. Semeni insha Allah. Amani ikivurugika, amani ikivurugika, watoto hampati. Nakuulizeni, amani imevurugika, nyie mtazaa? Nyie kina baba nakuulizeni, amani hakuna, utazaa? Nyie amani hakuna, utabeba mimba? Bunduki zinapigwa, wewe utampa mmeo? Thubutu, usifanye mchezo. Tunapeana kwa sababu amani ipo. Haki ya Mungu. Wallahi, tusaidiane, tusaidiane na rais, tusaidiane na waziri mkuu, tusaidiane na mawaziri wote, usalama wa taifa, polisi, jeshi, trafiki, kuilinda amani ya nchi yetu, na insha Allah Mungu atatunusuru. Semeni insha Allah. Nilisema juzi, ukimwona askari kabeba bunduki, askari kabeba, unajua bunduki ni nzito, mnajua hiyo? Anatembea nayo masaa 12, anazunguka mjini, wanazunguka vijijini, wanazunguka, wanatafuta amani kukulinda wewe, ili uende shamba, ili upeleke watoto wako shule. Wakati mwenzio anatembea na bunduki na yeye ana familia, anaweza kuingia kazini asubuhi mpaka saa 4 familia yake hajaiona, kwa sababu anataka amani idumu. Ikitakapodumu amani, watu wakafanya mambo yao, wakafanikiwa, wafanyabiashara, wagonjwa wakapata dawa zinazostahili. Wallahi wa billahi, wale wanaolinda amani, Mwenyezi Mungu huwa anawalipa malipo yao. Amani ikikosekana, Wenye presha watakufa mapema. Ana dawa mtu za presha, ana dawa mtu za anana kwa masaa, nchi imechafuka. Na kuulizeni, atapata dawa? Mbona tatizo lenu ndio atapata dawa? Hapati. Ukiona mtu anachafua amani katika nchi hii, kuweni naye makini, mwambie we, nchi hii haikufai. Na ndio maana sisi tuliotembea Burundi, Kongo, sijui Rwanda, walikuwa wanakuja katika nchi hii kwa sababu nchi hii ina nini?
Amani.
Kwa hiyo Waislamu, nyinyi Waislamu mmekuja hapa na Wakristo wote, ukitaka amani iwepo lazima tuishi wote kama ndugu moja. Muislamu amuone Mkristo ni binadamu na Mkristo amuone Muislamu ni binadamu, na Qur'ani inatufundisha tukae nao kwa wema. Nataka kumaliza kwa kufikisha hili jambo hili, yoyote atakayevunja amani katika nchi yetu, basi tuombe dua Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufanya. Semeni inshallah. Nataka nimalize kwa kusema nyinyi watu wa huko vijijini kote kote, sijui Tandahimba, sijui Mkoreha, Mhambwe, sijui wapi, kote huko kote huko tumeshazunguka, tumewaambia wote wote lazima mpelekeane taarifa. Mnajua amani ikivurugika, wale huwa hawaangalii mjomba wala shangazi. Mnajua hilo eh? Nakuulizeni nyie kina dada, mnajua hilo eh? Wale paka kuku wanachukua buti kuku, unafanya mchezo wewe, na wao wanatimiza wajibu wao. Wanajeshi wanatimiza wajibu wao kwa kuiweka amani katika nchi ili itulie. Ikitulia nchi, watu tutafanya ibada. Amani hakuna, ibada hakuna. Kwa hiyo ili tufanye ibada, ili ibada ifanyike kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lazima tudumishe amani katika nchi yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi amani katika nchi yetu, na tunakuomba ya Rabbi, jalia tujalie afya njema, ijalie nchi yetu ya Rabbi ya Tanzania, Waislamu na wasio Waislamu, kudumisha amani katika nchi yetu. Na tunakuomba ya Rabbi, amani tuliyokuwa nayo tunakuomba ya Rabbi isipotee mpaka mwisho utakapoichukua dunia. Tuseme wote amin. Sijasikia, tuseme wote amin.
Amin ya Rabbil alamin.